Simba Sports leo imefanikiwa kutoa ubingwa wa Kombe la Mapinduzi, huu ukiwa ni ubingwa wao wa 4, na wameifunga Azam FC goli 1-0. Azam FC ndio mabingwa wa kihistoria ya michuano hii, lakini mara baada ya ubingwa huo tukapata nafasi ya kuzungumza na Bernard Morrison, lakini kubwa amezungumza na wapenda mashabiki wa Simba na kutaja kwamba Jonas Mkude ni miongoni mwa watu ambao wanamsaidia kujua Kiswahili maneno mawili matatu.
Jamani wewe unapenda Kiswahili sana.
Si ndio? Mchezo ulikuwaje?
Wewe ongea Kiingereza.
Mchezo ulikuwaje?
Fresh, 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 fresh.
Nenda shule, nenda shule, nenda shule jifunze Kiswahili.
Nenda shule wewe.
Siendi, nataka hela shule nitaenda nini?
Shilingi ngapi?
Shule.
Hela gani unataka?
Mimi sitaki shule.
Morrison, Morrison, nani anakufundisha Kiswahili wewe?
Nataka hela, hela tu, hela tu. Jonas Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu.
He, nungu nungu.
Nungu nungu.
Na wewe unajua?
Nunguzi.
Najua.
Unajua siku hizi?
Ongea basi.
Oh.
Morrison, talk to Simba fans.
Simba fans nampenda sana. Nawapenda. I love them. I love them so much. I love them so much. They make me happy and I'm very happy here. And no, I wanted to tell you something, but I'm not going to tell you now.
Okay, tell us.
Morrison.
You must pay money, pay money. Then I tell you something that nobody knows.
How much?
Pay you. How much?
How much?
I'm 2 million.
Ah, we, Morrison, nataka yangu.
Wewe ni bahili sana.
Shingapi unataka?
You deserve to be a game changer of today.
No, it's not about changing the game. It's about knowing the situation and knowing what is happening. Papa, Tano Wamodo. It's not about changing the game. It's about knowing the situation and knowing what to do to help the team. So we saw that Azam is putting pressure, so we have to contain the game and keep the game under pressure. So that's the main reason why we were able to finish the game.
Another trophy. Tell us, let's talk to Simba fans.
Simba fans, they love trophies. So imagine coming here and not going home with a trophy. It's going to be a disgrace, and we will not even be able to look at them. So we just want to make them happy each and every time we come onto the field.
Bernard Morrison, second time in Zanzibar, second time in Mapinduzi Cup. Tell us, what did you like the most in this tournament?
It's great. It's great. It's not about only Zanzibar. It's about Tanzania football. Tanzania football is so great that people love to play here. So we are just happy to be here in Tanzania, in Zanzibar, and enjoying football.
There was any special preparation for this particular game?
No, the coach wants to win every game. Simba players want to win every game. Simba management want to win every game. So we just have to prepare very well for every game. That's it.
Morrison, in your local language, talk to your fans in your local language.
Let's talk.
Utalipa shilingi ngapi?
10,000.
10,000.
Eh.
10,000 ni ndogo sana.
Basi nakupa 200.
Njoo, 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 njoo. Njoo, njoo hapa, njoo, njoo.
Morrison, nakupa 100, nakupa 100.
Mia.
Eh. 100, nakupa 100. Tell us.
Shilingi.
Yeah.
Wewe ni bahili sana wewe.
Hii hapa.